Leo tuna fundisho nzuri ambalo linasema pasipo usafi hakuna kumwona Mungu. Tutaomba. Baba wetu, Mungu wetu mwema, juu sana, usifiwe na utukuzwe daima. Asante kwa muda huu ambao umetutolea ili tuweze tukalisikiliza neno lako na tukajifunza nini ni mapenzi yako. Tunaomba uwe pamoja nasi, tunaomba utulinde na utuchunge hadi tutamaliza fundisho letu hili kwa jina la Yesu Kristu, amina. Mpendwa msikilizaji, tunasema ya kwamba fundisho letu linasema pasipo usafi hakuna kumwona Mungu. Leo tunazungumzia kuhusu usafi. Ndugu na dada, mahali pote tunawashukuru sana na kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na katika nyakati hizi tuna maneno ambayo tutajifunza, na hatujifunzi juu ya usafi wa kuvaa nguo mpya au vazi mpya. Hatujifunzi kuhusu namna ya kunawa au ya kujipodoa. Tunajifunza hapa kuhusu kuosha moyo, kwa sababu kulingana na mambo ambayo ni ya Biblia, hatuwezi tukasema ya kwamba mtu ambaye havai vizuri, mtu ambaye havui nguo, mtu sijui wa namna gani, yeye hata muona Mungu. Hapana. Usafi ambao tunauzungumzia hapa ni usafi wa moyo, kwa sababu Biblia inasema wazi katika kitabu kile ni kia Waebrania sura hiyo ni ya 12 shahiri ni la 14. Anasema hivi: tafuteni utakatifu, pasipo huo hakuna mtu atakayemwona Bwana. Hii ni shahiri nzuri ambalo linatualika ili tuwe watu ambao tutatafuta utakatifu, kwa sababu kuingia mbinguni mtu hakuna yeyote atakayeingia huko asipokuwa na huo usafi. Na usafi huo ni usafi wa moyo, sio usafi wa vazi, sio usafi wa ngozi, sio kusema utajisafisha kwenye mwili wako, sijui utachukua mafuta ambayo yatabadili mwili ili uweze ukamwona Mungu. Hapana, ila hapa ni kusafisha moyo. Sasa swali inakuwepo hapo, inauliza namna hii: kama Mungu ni mtakatifu na sisi ni vumbi, tulitengenezwa kwenye udongo, tunawezaje kusimama mbele yake? Na jibu ambayo tutakutolea ndugu ni kwa usafi. Yaani tutaweza tukasimama mbele za Mungu kupitia nini? Kupitia usafi. Sio usafi wa sabuni ambayo watu wanaitumikisha leo, bali usafi wa damu ya Yesu na utii kwa neno yake. Yesu Kristo alijitoa kwa ajili ya kutusafisha kupitia damu yake. Ndio maana unapokubali hiyo damu, unapokubali damu ya Yesu Kristo, unaposema ya kwamba Bwana, ninakualika, ninakukubali, unisafishe kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwangika mtini Kalvari, hapo utapata usafi unaotimilika na utakuwa mtu anayekubalika mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Ndiyo maana fundisho letu hili lina sehemu tatu, na sehemu ya kwanza inazungumzia maana ya usafi. Usafi ni nini kupitia Biblia? Na sehemu ya pili inazungumzia ni kwa nini pasipo usafi hakuna kumwona Mungu. Hiyo ni sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu katika fundisho hili ni tutaona ya kama Mungu anazungumzia nini kuhusu usafi, na tutaona mwandishi mmoja anayezungumzia pia usafi. Na sasa katika sehemu ya kwanza tunatazama ya kwamba kibiblia neno usafi halitumikishiwi jinsi watu wanavyolitumikisha kwenye dunia hii, kwa sababu katika dunia hii watu kuzungumzia usafi, hapo wanazungumzia namna ya kuoga, wanazungumzia namna ya kunyoa nywele, sijui ya kusuka nywele, ya kuvaa nguo nzuri, sijui ya kushona nguo zilizo nzuri, ya kusafisha uwanja, mambo kama hayo. Sasa kibiblia Mungu anasema usafi ni utakatifu, yaani utimilifu wa moyo. Inabidi moyo wetu uweze ukawa na usafi. Tuwe watu ambao watatenda mambo yaliyo mazuri. Tuwe watu ambao mioyo yetu haitakuwa na vinyongo, mioyo yetu itakuwa ni mizuri sana.
Kwa sababu katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 shairi la 8 anatuambia, heri wenye mioyo safi, kwa maana wao watamwona Mungu. Hii ni neno la Bwana. Mungu anatuambia ya kwamba katika maisha yetu tuwe watu ambao tutatafuta usafi, tuwe watu ambao tutaangalia ni nini Mungu anakusudia tuitende katika maisha yetu, kwa sababu pasipo usafi wa moyo hakuna yeyote atakayemwona Mungu. Na usafi huu unaonyesha ya kwamba tusiwe na kinyongo chochote, kwa sababu usafi wa moyo katika Kigiriki wanasema isiyo na uchafu, isiyo na mchanganyiko. Ha? Ni kama maji safi isiyokuwa na matope yoyote katika hali yake. Na hapa sasa Mungu haangalie uso. Mungu haangalie uso wako mama, baba. Mungu haangalie uso wako ndugu yangu na dada. Utambue ya kwamba hata kama ujirembeshe namna gani, hata kama ujipodoe namna gani, hata kama uwe na hali ya namna gani ya kimwili, Mungu haangalie uzuri wako wa nje, hapana. Kwa sababu unaweza ukawa mtu mzuri mrembo sana kwenye uso wako, kwenye mwili wako, unavaa vizuri, umepakaa sura yako vizuri, umenyoa vizuri, sijui umesuka nywele yako vizuri, umejipodoa, umeingia katika salo za dunia hii ambazo zina urembo. Mungu haangalie mambo hayo. Hata kama umetumikisha $500 kwa ajili ya kujirembesha, umeingilia hata nyumba za massage ili wakumase kusudi uwe mtu ambaye atapendeza, Mungu haangalii mambo hayo. Ila kitu kimoja ambacho Mungu anaangalia, Mungu anaangalia moyo wako uliopimwa na damu ya mwana kondoo. Hili ni neno ambalo Yesu Kristo anatutolea, na ni neno nzuri ambalo katika maisha yetu tuweze tukalitambua vizuri. Hata ujipodoe kwa sijui kwa namna gani, utakapotumikisha hata hiyo ambayo ni makeup, utakapotumikisha sijui angel face, utakapotumikisha tilo au sijui maskara, hayo yote Mungu hayatazame. Yeye anaangalia, je, jinsi huyu amejipodoa hivyo nje, je, na moyo wake ni vipi? Ndio maana katika maisha yetu, ndugu msikilizaji, uweze ukatambua ya kwamba katika maisha yako unapashwa vaa vizuri, unapashwa jikomborte vizuri, ila kama haujitengeneze, hautengeneze moyo wako, mambo yote yatakuwa mabaya. Ndio maana katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura hiyo ya 16 shairi la 7, Mungu alimwambia mtumishi wake Samueli, akamwambia, mtu huangalia umbo, lakini Bwana huangalia moyo. Haleluya. Hapa ni wakati Samueli alitumwa katika nyumba ya Yese ili ampake mafuta mfalme ambaye Mungu amekwisha kumchagua. Sasa wakati Samueli alipokuwa akiwatazama watoto wa Yese, alikuwa akiangalia jinsi huyo anakuwa na umbo fulani, ni huyo atakayekuwa mfalme. Ila Mungu alimwambia Samueli, wewe unapoangalia macho ya mwanadamu si macho ya Mungu. Wanadamu wanatazama mambo yanayofurahisha macho, ila Mungu anatazama moyoni. Mtu anaweza kuwa mtu mwema ila ni mzinifu, kwa sababu kwenye dunia hii watu wengi wanajirembesha, watu wengi wanakuwa warembo ni kwa ajili ya kuatire, kwa ajili ya kuvutia wanaume ili waweze wakazini nao, wawahonge pesa, sijui ufanye nini. Ila katika mambo ya Mungu, Mungu yeye anaomba kila mtu aweze akarembesha vizuri moyo wake. Moyo uwe safi, moyo usiwe na kinyongo chochote, moyo uwe mweupe. Na mambo hayo yatakapokuwa hivyo, mambo yote yataendeka vizuri. Mpendwa msikilizaji, uweze ukatambua jambo hilo. Mama, hapo unapotusikiliza, nawe baba unapotusikiliza, utambue ya kwamba Mungu haone huo uzuri wako. Hata uwe mzuri namna gani, hata upakae mafuta ya namna gani, Hata upakae sijui makeup ya namna gani, utambue ya kwamba Mungu hajali hayo, kwa sababu kabla ya yote unapojirembesha namna gani, mwisho wako ni nini? Ni mavumbi. Utaingia kwenye udongo na unaoza, na huo urembo wako unasahaulika. Ila unaporembesha moyo wako, unapotengeneza moyo wako, moyo wako unapokuwa mwema, hapo utakuwa umempendeza Mungu na Mungu atafurahishwa nawe hata unapofariki. Kuna siku Mungu atafanya nini? Atakufufua ili uweze ukakaa pamoja naye katika ufalme wake wa mbinguni. Mungu aweze akakubariki mpendwa, katika jina la Yesu Kristo.